Fresh za Ramadhani. Sasikia mimi na vitu vizuri kabisa hapa vya sikukuu. Angalia kijora iko Msomali, bei chetu Dubai imefunguliwa leo Kariakoo. Imetoka Dubai hapo siku sio nyingi, imefungua Kariakoo.
Shilingi ngapi?
Hiyo buku tu, kama una buku hata 1000. Angalia na hii juba jipya mpya kabisa hiyo.
Hii si juba la DJ.
Dada Dija,
Hii si la DJ.
dada Dija. Ah, we.
Ah, kumbe wewe ndo Manywele, labda shemeji Manywele.
Sasa hayo manywele na nguo zinahusiana vipi? Weka kibunda hapo, biashara endelee. Hela unayo hauna? Okay, acha kuchamba, lete nguo zangu, watu wanazigombania. Naenda kupiga kazi na mtu mmoja tu. Ainga watu wanazikimbilia hizi.
Mwanangu,
We.
haya ndio niko basi.
Ah, mama Musa, ongeza nyingine. Eh, ah. Kumbe mama watoto. Eh, jamani, umenifanya mpaka huku.
Twende
Saumu kali. Wewe tunaenda klabuni au?
bwana, twende. Mbona kwa hivyo mwanangu anapenda kunizalilisha kila siku jamani.
Nakuzalisha na kuzalilisha.
Mwenyezi Mungu, maisha haya mpaka lini?
Nzuri sana. Unajua wakati naenda kuchukua mambo ya futo nikaona kamnywesho kwa mnywesho changu kipo.
Mume wangu, hivi unajua unanitia aibu wewe? Hivi unajua unaniuzi?
Nikutie mara ngapi wewe? Hebu ngoja nipe stima kuzembea.
Hebu acha bwana. Hivi unajua nitakuacha hapa? Hivi unajua cha kuchoka wewe?
Unaweza kuniacha wewe? Jaribu tuone. Ukiniacha naenda kwa kisukari.
Yaani haki ya Mungu, huyu mama huyu mama mimi nimeshakataa mimi. Ah, mwanaume gani hata haelewi.
Mwanaume wa shoka.
Shoga yangu, kuna kitabu cha dini sasa nikwambie. Yaani natamani hata yule mtoto amwache. Maana hizo kosho anazonipa, yaani akili yangu yote yaani kaichukua kaichanganya. Wewe acha tu. Yaani mkeke yaani sijui nikwambieje. Ningekuwa nasema hata kwa mganga, mimi ningemwendea mwache. Mama mkenya ajulikane mbele wala ajulikane nyuma. Yupo yupo tu.
Mama yangu, usifike huko. Wanaume hawatabiriki. Usione mwenzio kakaa humo ndani mama yangu ukajua ana raha. Ni moto humo ndani. Wanaume babao ni huyu, mama yao ni huyu, wote wana akili moja na wote wana lengo moja tu kwa mwanamke. Upo? Si unaniona mimi hapa? Juzi nilikuwa na Zungu, jana nilikuwa na Macho. Upo? Unaniona hapa, hata nyumbani kwangu sijafika, nimekutana na Manywele. Swaga ndo hizo hizo, na wote lengo lao ni hili, kama alionalo Manizo.
Kwa hiyo anapokuja mpokee hivyo hivyo shoga yangu. Ana hela zake kula, hizo starehe zingine mwachie mkewe. Wewe angalia maslahi yako mama, usitamani mwenzio aachike uingie wewe. Pagumu humo ndani. Sijui unanielewa?
Shoga yangu bora kunishauri. Maana ni jambo ningekuwa nimekaa nalo moyoni. Baadaye ningekuja kuumia. Maana nilivyokuwa naanza, yaani nilivyokuwa juu naanza kumpenda si nikwambieje.
Bora tu niwezoea.
Shauri yako.
Maana ukiangalia kama yeye anachitiwa, mimi nikiolewa nani?
Yatakukuta. Ipo siku utanikumbuka.
Shoga yangu asante kwa ushauri. Kwanza ningekaa nalo shoga yangu ningelificha. Ingekuwaje? Na mimi ningelia.
Hapo unaona hapa, yani roho yangu yote, yani hapa nimemfukuza Popoma, lakini roho yangu yote bado inasema kwamba niende kumtafuta. Sijui hata alipokwenda.
Mdogo wangu wewe, yote hayo unayataka. Unajua yule mwanaume mtaa mzima, kila mwanamke anayemuona lazima apite naye. Leo ndakuwa naye kwenye mahusiano kweli?
Hata kama dada ndio hivyo, lakini ndio nishampa moyo wangu. Yani hapa hata sielewi, yani nampenda, nampenda. Ndio maana niliamua kumpokea. Yani tuseme niliamua kumpokea, yani chochote anachokitaka nilimpa. Lakini kwa alichonifanyia, lakini bado yani hata kama angenifanyiaje, hata kama yani sijui nisemaje, hata angenifanyia nini, lakini bado ningempenda, nampenda tu bado.
Ila mdogo wangu, hivi unajua yote unayataka wewe? Mtu una mahusiano naye, alafu unaweka siri. Unaingia usiku, unatoka usiku. Laiti kama ungeyatangaza, basi na imani hata huyo Shakila angemjua shemeji yake. Na kila siku nakwambia tabia ya kufanya kuwa na mtu alafu kumficha sio vizuri. Unaona una rafiki, mwambie bwana, rafiki yangu huyu hapa shemeji yako. Hamna mtu anayejua, hata rafiki yako hajui. Hivyo unategemea nini?
Kuna siku ambayo nilikutana na Shakila, yani alivyonielezea, yani dada niliumia sana. Yani nilitamani nimpige, lakini sema nilihofia kwa kuwa yani dada yake ni rafiki yako wewe.
Na ole wako uje upigane na rafiki yako kisa mahusiano. Yaani mtu huwezi kupigana kisa mapenzi. Mtu anayekupenda utamuona, sio lazima mkae mweze kupigana. Yaani pata anayekupata, sio kupata achana naye. Na sitaki mje mgombane kisa yaani mwanaume, sitaki.
Sawa dada, lakini mimi Popoma nampenda.
Dada, kwa ninavyoona au ninavyohisi, mimi na Love tutaingia kwenye maugomvi.
Kwa nini?
Nimemfuata leo asubuhi, namwambia mimi nimetoka na Popoma, kapanic, anasema sijui ataenda kumfukuza, mambo kibao.
Kwa unavyoona au unavyohisi unagombana na rafiki yako. Kisa umwambie unatoka na Popoma. Na kwa nini mgombane wakati unajua kabisa Love dada yake mimi rafiki yangu? Unaona iko sawa? Kamwite huyo Love, ukaa naye chini umuelezee kwamba Popoma unampenda na kwa nini alipanic. Atakuelezea kwamba kwa nini siku ile alikasirika na wewe umwambie. Alafu akija kukuambia utakuja kuniambia mimi.
Lakini dada, Popoma mimi nampenda.
Sawa, nimeelewa kama unampenda na wewe usinichanganye hapa. Shemeji yako anisumbue na wewe unisumbue. Maana hapa asubuhi naamka na vijembe. Jioni vishoka. Kuja kunichanganya mafaili Popoma Popoma. Nishakwambia nenda kamwite huyo rafiki yako, ukae naye chini umwambie.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, naomba ulifanyie kazi. Sio.